Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Serikali kupitia Bodi ya Korosho Tanzania tayari imeanza kuleta viuatilifu mbalimbali vya kilimo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wakulima wote wa zao la korosho wanapata viuatilifu hivyo kwa ajili ya kuanza mapema shughuli za kupulizia mikorosho yao. Hapa ni moja kati ya maghala ambayo serikali imetenga na kuweza kupokea pembejeo hizo kwa ajili ya kuweza kuwasambazia wakulima wa zao la korosho. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Kwa jina naitwa Francis Alfred, ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Korosho. Kama mnavyoona hapa ni kwamba mwaka huu mpango wetu ni kuingiza salfa tani 49,000 na viuatilifu vya maji lita 3,100,000 kama tulivyokuwa tumeeleza hapo awali. Na kama mnavyoona tumeanza kupokea viuatilifu katika ghala letu hili ambalo la mapokezi lililoko Mtwara. Kwa tumeanza kupokea salfa tayari, ambapo salfa inakuja kadi inapopokelewa bandarini na sisi tunaipokea hapa. Lakini pia viuatilifu vya maji tumeshavipokea viko ghalani. Pia tuna mabomba ya kupulizia kwa ajili ya kupulizia wakulima wa korosho, kwa sababu pamoja na kuleta viuatilifu tumeona kwamba bila uwepo wa mabomba ya uhakika utampa mkulima kiuatilifu afu hana namna ya kupulizia. Kwa pia mwaka huu tutapokea zaidi ya mabomba 10,000 kwa ajili ya kuwatoa kwa wakulima kwa ruzuku, ambapo watalipa nusu ya bei. Sambamba na zoezi hili la upokeaji wa pembejeo, pia tunaendelea na zoezi la usajili wa wakulima. Kama tulikuwa tumeongea hapo awali kwamba pembejeo hizi tutazigawa tu kwa wakulima ambao watakuwa wamesajiliwa. Na kwa mpaka tunapoongea sasa hivi tumeshasajili wakulima zaidi ya 40,000, ambapo kwa wilaya ya Mtwara mjini tumemaliza kwa maana ya manispaa, halmashauri ya wilaya tayari tumemaliza, wilaya ya Nanyamba tumemaliza, leo tunaanza Tandahimba, tunaanza usajili wa wakulima Tandahimba. Kwa hiyo wakati tukiendelea kupokea mapokezi ya pembejeo, ni wasihi sana wakulima katika yale maeneo ambayo tupo kwa ajili ya kuwasajili wakulima, tuwaombe sana wajitokeze kujisajili na kutoa taarifa sahihi. Uzuri ni kwamba wale maafisa wetu watakwenda mashambani na kuhakikisha idadi ya mikorosho, kuchukua picha za wale wakulima, kuchukua alama za vidole pamoja na kuchukua ukubwa wa shamba. Ni waase wakulima kujisajili ili basi tutakapoanza kuzigawa hizi pembejeo tumeanza kuzipokea, basi wakulima humo wameshajisajili tayari. Kwa sababu kadri ambapo pembejeo zinaanza kuja, ikifika mwezi wa 4 mwishoni, yale maeneo ambayo yanawahi uzalishaji kuanzia katikati ya mwezi wa 4 mpaka mwisho wa mwezi wa 4 tutaanza kuwasambazia hizi pembejeo. Kwa hiyo ni vizuri wakati tunasambaza basi uwe tayari umesajiliwa na uwe umeshapata namba maalum ili uweze kustahili kupata pembejeo. Lakini pia nichukue fursa hii kushukuru sana Wizara ya Kilimo pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha upatikanaji wa viuatilifu hivi mnavyoviona, kwa sababu sehemu kubwa ya viuatilifu hivi vina ruzuku ya serikali. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ya awamu ya 6 kwa kutuwezesha sisi ambao tunasimamia zao la korosho kuweza kupata pembejeo kwa muda mwafaka. Matarajio kusambaza ni wiki ya mwisho ya mwezi wa 4 ndio tutaanza kusambaza, kwa sababu maeneo mengi yanaanza kupulizia mwezi wa 6, maeneo mengi, lakini kuna maeneo yale yanayowahi. Kwa hiyo maeneo yanayowahi ile wiki ya mwisho ya mwezi wa 4 tutaanza kusambaza katika maeneo hayo, kwa yale maeneo ambayo yanawahi. Kwa mfano kwenye viuatilifu vya maji tulivyoagiza ni lita 3,100,000. Viuatilifu vya maji tulivyokuwa hapa ndani vinafikia takriban tani lita 400,000 ambayo ni kwa ajili ya viuatilifu vya maji. Na hii salfa ambayo tunataka kuzipokea mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 4 ni zaidi ya tani 10,000, kati ya tani 49,000 ambazo pia ni salfa nyingi sana. Mimi kwa upande wa wakulima tu niwaombe kwanza na kwamba wahudumie mashamba ya korosho, kwamba serikali ina nia kubwa sana na imeweka dhamira kubwa sana kwenye zao la korosho. Kwa tuombe sana wakulima tuunge jitihada basi za serikali ya awamu ya 6 kwa kujitoa kwenye mashamba yetu, kwa maana ya kwamba kuyasafisha yawe kwenye hali nzuri na kuzingatia zile kanuni za kilimo bora cha korosho. Kazi hii ya uletaji wa pembejeo katika msimu huu imepewa makampuni mengi, lakini naomba nichukue fursa hii sana haya makampuni ambayo yamewahi kuleta pembejeo, nichukue fursa hii kuwashukuru sana kampuni ya Bajuta kwa kutuletea salfa mapema sana na kuanza kuleta salfa katika ghala letu. Kwa hiyo naipongeza sana kampuni ya Bajuta, lakini pia naipongeza kampuni ya Benz Agrostar kwa kuleta viuatilifu vya maji, lakini pia na kampuni ya Meru Agro ambayo ilikuwa pia kazi ya kuleta viuatilifu vya maji pamoja na pampu. Kwa sababu kwa mfano kama kampuni yote yakileta viuatilifu kwa wakati, sisi kazi yetu, sisi ambao ni watumishi wa wakulima, kazi yetu inakuwa ni nyepesi Sababu wakulima wanapenda wapate pembejeo kwa wakati. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwasihi pia wazabuni wengine ambao hawajaanza kuleta pembejeo. Kulingana na mikataba tuliyonayo sasa, mwisho wa uletaji wa pembejeo ni mwisho wa mwezi wa 3. Kwa hiyo niwaombe sana makampuni ambayo yamebaki yaendelee kuleta viuatilifu ili na sisi tuweze kuvisambaza kwa wakulima kwa wakati.